Mwani khwamenya mwani shikenya atsi mutu alera mwana kake ikilasi ya tuno. Nimbola ndio, ambola ndina Collins yambaya. Khwanguyiza bwangu sana. Mwana Collins uyu khwali naye muhiga kwabele. Nimbola ndina Collins tinya. Nimbola jendera ukhira masikamo. Malwenu uno ndolanga wakharanga lishambakira. Collins, shunyola bilembe. Shunyola bilembe. Shunyola bilembe. Shunyola bilembe. Lakini nja bakhuwulire no. Bashira akasumbo bekhwiwe no. Mirembe chikhakhwiwe no.
Asante. Sakhulu namolome ndio, bandu banje, programu yeru itsa bwangu na khitsa nikhuli mutumukhu na First Lady. Omanye nubola tsa likhuba lala, bashera mioyo chabo chilikha. Basi, asante, khuli mununjiro. Nataka kina kuja hapa ujitambulishe kwa vijana wetu. Asante, tukuje tu moja, tukuje tu, alafu wale wa mbali wataanza, kama si mtamaliza. Asante.
Yes, Mheshimiwa Collins Ayugu na viongozi wote. Silas Masambu, mimi natoka kule Shiru kwa ile boma ya the late Reverend Yohana Inyanje, wale mlikuwa mnamjua. Sitaki kwenda kwa mambo mengi. Mimi nimekuja tu hapa kuambia watu wa Banja, watu wa Kapsotik wenu wa kutupea Gen Z ili aweze kukuwa mbunge wa Hamisi. Katika nchi yetu ya Kenya, wale vijana wako katika parliament, vijana kama Collins Ayugu, hata kama ni Kitiriki, hata kama nitaongea Kizungu, hata kama nitanini, provided mnaelewa sawa sawa. Tuko na kijana anaitwa Salasya hapa Mumias. Huwa mumeona kazi kubwa amefanya Mumias. Tuko na Mheshimiwa Ndindi Nyoro kutoka kule Kiharu constituency kule Central. Mumesikia kazi anafanya kule? Na wengine wengi. Sasa mimi naambia nyinyi watu, ili achukue kiti ya ubunge na aweze kufanyia maendeleo kama wale wengine wanafanya. Wangapi wako karibu tayari kusimama na Mheshimiwa Collins Ayugu? Wangapi, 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 wangapi? Jambo la mwisho, mumesikia hata vile mzee amesema, Mzee Luyali. Sisi tuko na tabu kubwa sana. Hata Mheshimiwa Rais akikuja Vihiga County hawezi fika Hamisi haraka. Mliona juzi vile Atocha amesema vile alifanya kule kwingine. Tunataka kijana chap chap kama Mheshimiwa Collins Ayugu. Sawa?
Bandu ba Banja, mirembe. Mirembe bandu ba Banja. Ndenya mbore bandu ba Banja muko na bahati na Mungu anawapenda. Inze nangwa Alusiola Eric Maleya, ndula sehemu ya mpaka.
But watu wa Banja mko na bahati. Manake kitu ya kwanza mko na MP na muoni. Si ndio huyo hapa? Si ndio huyo hapa? Kuna MP mwingine kweli? Huko kwingine unatamani na uoni, lakini MP uko hapa Banja. Alafu namba 2, mko na ugavana hapa kwa mlango. Muangalie maneno. Alafu namba 3, fanya kana bandu batiji tumehangaika. Tuongee ukweli tu, tumehangaika. Sasa tuko na Kolo hapa, Collins Anyanje Ayugu akuje ndio kiongozi wetu hapa. Tuone vile.
Asante sana. Asante sana. Mundu athi umanyi bakulange abundu usale bandu benya balachile. Yutekhe khumandasi ako mala urulitsa madimoni kumandasi. Urulitsa madimoni kumuzipilika. We kunywa chai uende. Halo? Khacha kumadimoni kumandasi. Ai bwana, unatukosea bwana. Tuko pamoja. Wamama hoye! Vijana ria! Asante. Kwa wakati huu tukuja, tulisema tuko kwa semina, tung'ang'anie.
Mheshimiwa Collins Ayugu, First Lady wa Banja, viongozi wote, wachungaji, vijana, wazee, Bwana Yesu asifiwe. Mimi kule Kivoki sub-location, mimi natoka kule chini, na mimi ni kijana wa mkono wa Collins Anyanje Ayugu. Mkumbatie, mumukwamilie, sawa sawa. Wangapi wanasema watasimama na Collins Ayugu? Sema watasimama na wewe. Na mimi ile ahadi nakupea, jinsi tulijaza kikapu kule chini, lazima tujaze kikapu. Mimi ndasukuma mpaka mwisho, hata kama Kimosa amekuja kule kama jirani yetu, mimi ndamwambia mimi ndio chini. Kura za Kivoki utapata bila. Jambo la mwisho, mimi nataka kusema ya kwamba wewe tunakuombea, pia sisi tunataka nafasi ya uongozi. Kolo akiwa MCA mara tatu ni ungwana kweli? Kuna miaka 15 ambazo zililiwa na nzige. Na yule mtu Ayugu, nani wanasema watasimama na Kolo? Alafu hii kiti ya wewe utaniachia to balance, mimi ning'ang'ane na wanaume, na mimi nitajua jinsi nitawapanga 2027. Na wamama, nataka mniangalie. Mimi nitakuja kwenyu, tutatembea usiku na mchana tukitafuta kura, na mimi nitakuja kuwapanga mondo kumondo. Mungu awabariki sana.
Asante sana Isaac. Asante.
Mimi ndiyo Hamasi. Mwamanya. Bora kukabirika makasi ndio? Kabisa. Mimi ndio nilikuwa captain. Na si mwamanya? Si mimi nilikuwa captain ya watu wote? Banganoa. Mwami Kolo, wewe unajua vizuri mimi ndio nilikuwa captain wa revolution ya kujaribu kufanya nini kutoka na ndio kwa sababu nimeamua raundi hii, raundi hii, raundi hii, raundi hii. It is not now about Kolo. It is about you people. It is not about Kolo. It is about People. Si about Kolo, ni kwa sababu yenyu, kwa sababu tunataka tuokoe watu wetu na maovu ambayo imekuwa ikifanyika katika area hii. This is a go-getter. Na kwa sababu ndio sababu nimekuja hapa katika Hamisi constituency. Mimi najua nyinyi wamama hamwezi jua. Wamama, nyinyi hamwezi jua maovu ambayo hapa, kwa sababu huyu is a go-getter. Nimekuja kusimama na yeye, nihakikisha anaenda kutetea nyinyi wamama. Na mimi nataka kusema ukweli. Mko tayari kunisikiza? Asante sana. Mwami Kolo, you are not the MP by that time then. Mudete Tea Factory. Tuliibiwa Mudete Tea Factory. Tano. Sabatia ni magari mbili ya kurokota majani chai. Ni gari moja. Inamaanisha Mudete Tea Factory ilikuwa ijenge wapi? Hamisi constituency. Hamisi constituency. Lakini tulinyang'anywa ikaenda wapi? Kule, kwa sababu hatukuwa na kiongozi. Ikaenda kule Bunyore land. Na sisi tuko na viongozi hapa. Wewe kama ungekuwa kiongozi, ungekuja kuongelesha. Na mimi nimeamua Kolo. Ndio bwana. Picha zote zikuje, hii ni handshake. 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 Na nani? Mimi ndio nilikuwa wa kwanza kumpinga, lakini nimesema nini? Mwami akona dina. Juzi juzi. DJ amenikumbuka, sivyo? Wamama, nataka niwaambie na vijana wako hapa. Inaitwa APZ. APZ tumenyang'anywa na tuko na viongozi. Mimi nataka hiyo APZ. APZ nataka ikuje wapi? Kaimosi. Mwami Kolo. Sana. Na ukasema, na iko kwa media kila mahali, ukasema wewe umekupa iko kule Vihiga, ilikuwa ikuwe wapi? Hapa Kaimosi. Tulinyang'anywa. Wakati mimi nakaa mahali, mimi kila mahali mimi nalilia nyinyi. Na mimi natoa na niwe mundu ali mu Hamisi muno. Abura khulora tsishida tsikhubiriramo. Abola Kolo mulayi tawe. Mundu weno katika jina la Yesu afanye nini? Mundu afanye nini? Wamama mnasemaje?
Abere nako, eh? Lakini shabombolokhe. Asante sana Khamasi. Basi, vizuri sana. Ya Waterik.
Hapa Tambua. Na nataka kusimama na huyu mwanaume. Na huyu mwanaume ni mtu amejaa kwa longi. Mheshimiwa, wakati unatoka ukienda kutetea watu wako wa chini, anza na sisi wa chini. Watu wengine wamekuwa wakikula wakiwa sawa. MCA ya Tambua kama Mterik. Na nataka kutetea kiti yetu ya Terik. Wakati utatembea, tushikane mkono kwa mkono ili tuchukue hii kiti. Tumehangaika, tumekuwa nje ya serikali sana. Na mheshimiwa kama ameamua kuleta hii kiti nyumbani, tutetee wamama, tutetee walemavu, tutetee wenye shida. Mheshimiwa Collins Ayugu, mimi niko sure 20 wakati mheshimiwa atachukua hii kiti, tutembee na yeye moja kwa moja, na niko sure.
Endelea kukamilisha, niende viwango vingine, mheshimiwa akuje.
Bandu ba Kapsotiki, mirembe. Mirembe, mirembe. Yangu ni machache. Collins, hapa ni nyumbani. Hii ni sub-location yako ya nyumbani. Wengi. Kama watu wa Kapsotiki mtajitokeza vile mmejitokeza siku ya leo, nataka niwahakikishie Collins Anyanje Ayugu atakuwa mbunge saa 2 asubuhi. Mimi nataka nikuombe tu, wakati utakuwa unatoka Nairobi, ukija hapa, watu wa sehemu hii ndio watakuwa wanajua mheshimiwa amekuja mara ya kwanza, sivyo? Khwinze khandi nyamba sabe shindu shilala. Niba mumanyi bulayi bwene mheshimiwa narangire khumunye, ndenya tsikura tsienyu mbasaba mubikhe mushikapu shilala, shikapu sha Mheshimiwa Collins Anyanje. Collins. Harambee! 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 Mungu akuongoze kwa hii safari. Zimebaki siku chache, tusianza hapa Gisambai. Kule Gisambai tuko nyuma ya mheshimiwa. Hizo ward zingine mheshimiwa achukue hii kiti. Sawa sawa? Nyasaye.
Asante Shairo, tunakuombea hata sisi. Kuna mgeni mmoja kutoka Eldoret, Uasin Gishu. Uasin Gishu, kuja. Kuja, anza, ruliri. Anza, tori mioyo, kuja. Bayochera bacheni mba. Tori mioyo. Mutori mioyo.
No. Unajua, mwongozi mzuri anatembea na wageni, sio? Na bandu basora bageni kweli? Inze manyi Logori kijira tunatembea pamoja. Molo. Uyu mweyo kwa inziku, ama ndi? Ni mbaya, semeni ni mbaya. Tunaweka mawe ngapi? Semeni ine. Mawe ngapi? Weka mawe, sema ine. Weka mawe. Bas, huyu ndio kiongozi wetu, First Lady. Glad to see you today. Na sisi hapa karibisha, anatoa mchango yake. Gimosa genda hai. Inze namanya ku Gimosa, na nilimsikia nikiwa class 2.
Lakini nimesikia Kolo na ile msaada anatoa tunafurahia. Ama ndi bakere? Omanye nogenda kwangu musakuru akumbara na Singapore. Wangapi wanasema tunaenda Singapore? Kimosa atafika Singapore? Woriku two term. Ruto full time, not two term. Kolo? Full time. Ruto? Koye warai. Thank you, my brother.
Basi, wacha sasa, hii ni cha ukweli, nilete mheshimiwa. Nataka nilete mheshimiwa. Wamama hoye! Ndenya mbole khulilala inze ndere mheshimiwa. Banyola ni tsing'ombe, ana iwe wakhu Kimosa nikhukatanga shisala njesho. Witse ukalukhitse. Kimosa, istadium yi Hamisi. Stadium yi Hamisi. Serikali yalera tsisendi. Kimosa, wabolelana nanga Kekesi. Wakulanya stadium yi Hamisi Kitundu. Na Hamisi stadium ibulayo. Bana beru baya mupira. Kimosa wakhukulanya. Kimosa aende asiende? Kimosa aende asiende? Kolo ni fire si fire? Kolo ni noma si noma? Kimosa nikhukatanga shisala njesho ukalukhitse. Halo! Kimosa! Badala khulu na bandu bobo bali ninzala. Uchenda khumuhanda okho. Nubola lukatu lwalanga, wenya bakhuchekule shipindi shindi. Khukondekhera shetani. Kristo. Asanteni sana. Nataka studio. Studio. Sena lwanyi Kolo. Kolo yenya asinjire. Bachera khwidubule. Hii studio ikoje? Mama, tukaribishe mgeni. Asante sana.
Mwene huyu. Ndio, si ni wewe.
Haya. Wamama hoye! Wamama hai! Wamama mpo? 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 Unajua napewa huyo DJ time, lakini kama ni fala. Wamama mpo? Mpo? Ama mko wapi? Hapa ni wapi? Hapa ni wapi? Nyumbani kwa nani? Nyumbani kwa nani? Na mmemwona? Mlikuwa mmenimiss. Nani alikuwa amemiss mimi? Hata mimi nilikuwa nimewamiss. Wamama mwe. Sasa manake DJ ametulet down. Watu wa Kapsotik, Mulembe, watu wa Ingo, Wiranga, vandu vi Kapsotik, muli balamu? Naona Kolo? Kama umeona Kolo, hebu salamu. Sasa DJ, DJ, hivi nikisema nataka lero, lero ni lero, una mara moja umeweka hiyo. Haya DJ, twende. Anza kazi sasa DJ.
DJ, hapana leta mchanganyiko. Nataka lero, lero ni lero.
Uboli ndina?
Lero, lero ni lero.
Oh, mbole ni akalwani yao. Na ndihale sana. Ishamula konuta munjira ya amakai yao. Amakai. Mbole makai. Hello.
Haya. Na DJ, unajua wamama walikuwa watu wa baba.
Ulwanda tawe.
Si nyinyi mlikuwa watu wa baba? Ama kuna mwenye alikuwa mwingine? Si ndio?
Mbola he, mbole.
Si hata Kolo ni mtu wa ODM?
Ni kalwani tu, lakini Itsa wa nani,
alikuwa mtu wa baba. lakini Mungu airehemu yake pema
Hatulu yao.
Si ndio? Sasa mimi nimekuja nyumbani na mimi nataka kuwarudishia shukurani watu wangu wa Kapsotik.
Makai.
Vandu vanje vingo. Nawarudishia shukurani kubwa sana. Manake nilikuja kwenu mimi nikiwa mtoto mdogo sana. Nilikuja kwenu kama mimi mtoto mdogo sana. Nditsa khumunya nindi mwana muti. Mwaka kwa 2017, numba ikura bwa MCA. Nawarudishia shukurani tele tele. Tena nikarudi, nikasema, "Saidieni mimi niende ya pili." Nikalilia nyinyi, nikawaambia, "Naomba mnirudishe." Tena mkanirudisha. Nawarudishia shukurani. Mungu awabariki sana. Mungu awazidi kuwaongezea, si ndio? Alafu sasa mimi nimesema nimetosheka kuwa MCA. Sasa mimi nimekuwa baba mkubwa, niko karibu kupata wajukuu. Mimi nimesema sasa nataka nisonge class 2. Tena nakuja kwenu, mtanisaidia? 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 Kama utanisaidia, hebu nione kwa mkono. Mimi nawaomba sasa, nimeona kiti ya ubunge mwenye yuko amekaa miaka 15. Imetosha, imemtosha, haijamtosha? Si ndio? Tumempa heshima. Sasa saa hii anataka ugavana. Si ni mtu wa heshima, si wa heshima? Si Khaniri alikuwa mtu wa heshima? Ndio maana Gimosa akapaa. Asonge, Kolo afanye nini?
Si ndio? Ama nyinyi mnasemaje? Ama nyinyi mnasemaje? Na asiposoma tumtoe, tumtoe, ondoe, muingize lo. Kama mnasema tuondoe Gimose nione. Sasa mimi nimekuja nyumbani na nimeanzia nyumbani. Mwaka jana Disemba nilikaa na majirani wangu wa Kabinyari na kule Jitinda, tukakaa nao tukapiga story, wakaniambia songa. Jana nikaita viongozi wenu wa Kapsotik, nikakaa nao na nikawaambia nakuja nyumbani. Nimekuja leo, nimefika sijafika? Si nimefika? Sasa mimi nataka kuuliza nyinyi watu wa nyumbani, nyinyi mnajua nyumbani ni hapa kwa Zakaria Ayubu, si ndio? Si ni mimi ni mtu wa hapa nyumbani? Sasa mimi nataka kuuliza nyinyi, mnanikubalia nisonge class 2? Mnanikubalia nisonge class 2? Ati nikuwe mbunge, mbunge wa Hamisi, niende mpaka Shiru, niende mpaka Izululu, niende mpaka Kapis, niende mpaka kule Tigoi. Mnasema ni mbunge? Kama mnasema Kola kwa mbunge, hebu nione. Bas, sasa mi nataka kuwaambia kwa nafasi ya kuwa mbunge iko na matunda kuliko MCA. Mbunge ako na pesa, MCA hana pesa, si ndio? Si ndio? Haimaanishi zina ya leo, si ndio? Namaanisha pesa ya maendeleo, si ndio? Ya leo mambo iko vula hii, si ndio? Sasa mimi nataka kuambia nafasi ya ubunge ni ya maana sana, pia nafasi ya ugavana ni ya maana sana, manake gavana ako na pesa, mbunge ako na pesa, na mnaona watoto wenu wa Kapsotik wamejitokeza. Kolo ndio huyo anataka alete kiti ya ubunge. Khaniri mtoto wenu anasema alete kiti ya ugavana. Ni mbaya tukipata hizo viti mbili? Kama mnasema ni vizuri, hebu nione kwa mkono. Mimi nasema na nataka mnisikize vizuri. Pale kwa county, gavana anatoka wapi? Nataka mseme nyinyi wenyewe. Gavana anatoka wapi? Amekusaidia na nini? Senator anatoka wapi? Amekusaidia na nini? Speaker anatoka wapi? Amekusaidia na nini? Sasa women rep anatoka wapi? Maragoli. Prime Cabinet Secretary anatoka wapi? Musalia. Sasa sisi mnataka tukaenge tu hivi? Nyinyi mnataka tukae tu hivi? Wale wanasema kiti ya ugavana wataleta, hebu nione. Wale wanasema kiti ya ubunge itakuja kwa Kolo, hebu nione. Mimi nataka kuambia tumejitolea. Mimi nataka kuambia yule Gimose, mimi najua kurusha kombora yangu, nikikurushia tu kupima 18 mpaka uende nyumbani, si ndio? Si nyinyi mnanijua? Nyinyi mnaona Gimose anaweza shinda mimi? Mimi nitakimbiza Gimose kama baiskeli ya kuibiwa. Hata mnataka nikimbize yeye? Nilete kiti ya ubunge ikuwa hapa Kapsotik, hebu nione. Na mimi nataka kuambia kiti ya ubunge iko na milioni 226 pesa kila mbunge anapata kila mwaka. Iko ghorofa hapa Kapsotik? Iko. Sasa mimi nimesema wale ambao wanasomesha watoto kwa day secondary school ni wangapi hapa? Beba mkono. Mko na school fees? Mnapata bursary? Mimi nimesema naenda nikipata nafasi mnipe nikuwe mbunge. Mimi sitaki uombe mimi school fees. Mimi nimesema school fees ya day secondary school nitalipa yote. Na nitaondoa kitu ya bursary. Nitaondoa, hauta si mtanipea wote. Sasa nitaondoa milioni 100, nitaweka kwa mashule ya day secondary school, hakuna mtoto kwenda nyumbani. Mnataka hiyo hamtaki? Mnataka hiyo hamtaki?
Jambo la pili, kwa nini natafuta ubunge? Nyinyi wamama hamna kazi, mko na kazi? Wale ambao wameandikwa na serikali, hebu nione. Walio nani anawalipia SHA? Si ni nyinyi wenyewe? Mimi nimesema hiyo pesa ya CDF ni milioni 226, milioni 100 bursary free secondary school, milioni 26 niweze kulipia wamama SHA na wala hawajiwezi. Hiyo ni ajenda, si ajenda? Na hiyo itafanyika kama mimi ni mbunge ama nisipokuwa mbunge. Nikiwa mbunge, mnataka hiyo niweze kuwalipia SHA nikikuwa mbunge, basi si mnipe kura, mtanipa? Sasa mimi nataka kuwauliza kabla nimalize, amba manule muhoye khanda valinda khukaika. Wamama hai, wamama hoye, vijana power, vijana power, vijana ria, vijana tibim, vijana tialala, Kolo wapi? Sasa mimi nataka kuwauliza nyinyi, halo, halo, sasa nitaendaje huko nje kutafuta kura kama nyinyi hamniungi mkono? Mtaniunga mkono nikuwe mbunge? Mimi nataka mseme kwa kauli moja, khali nuli nilibimba mukwaye ukholetsa ndi, si ndio? Nataka kusikia sauti yenu ya kwanza na ya mwisho. Nyinyi wote mnasema Kolo aende class 2 akuwe mbunge? Hebu nione kwa mkono. Haya, sasa mimi nawainamira, nawainamira sana, and I want to promise you I'll never let you down. Mimi nikiwa mbunge, mnaenda kuona tofauti kwa watu wa Kapsotik, si ndio? Si ndio? Sasa mimi nataka kuwaambia hivi. Mnajua president wetu anaitwa nani? Anaitwa nani? Si mnampenda? Mnapenda yeye? Mnapenda Ruto? Kama unapenda Ruto, fanya hivi. Hebu nione. Iko two term iko hapa. Mnataka Kolo akuwe two term? Kolo pia akuwe kwa hii ya two term, si ndio? Haya, wacha tuseme story ya Ruto ndio mjue. Rais wetu Ruto alikuwa muuzaji wa kuku kule Eldoret, pale Maili Nne, alikuwa anauza kuku kwa baiskeli, si ndio? Lakini akamaliza kuuza kuku akaenda university kama mimi. Amesoma lakini hako na PhD, mimi niko na masters. Sasa akatoka akaingia ubunge, akakuwa mbunge term ngapi? No, alianza kuwa mbunge in 1997. Sasa akakuwa mbunge 1997, akachaguliwa tena 2002, akachaguliwa mara ya tatu 2007, alafu akaenda udeputy president, si ndio? Alikuwa muuzaji wa kuku, hustler kama Kolo. Si mimi baba amekuwa akipiga rangi hapa tu sana, pale rasta anapaka rangi hapa, si ndio? Akitangaza mpira na vitu ingine ya sijui ya mtolilo hiyo, si ndio? Si mnamjua? Si saa hizi anauza rangi bado hapo Serena? Si ni mimi ni mtoto kama nyinyi? Si mimi ni mtoto wa chini? Alafu Ruto akaenda kuwa MP. Kolo ameingia kama MCA. Sasa saa hii mimi nataka kuwa MP. Ruto alimaliza kuwa mbunge akakuwa deputy president. Akafanya term mbili kama naibu wa rais. Sasa nani ndio rais saa hii? Nani aliwahi jua? Sasa mimi nataka kuuliza nyinyi, kama mnataka kuguza Kolo, si mmenipa MCA? Si nimefanya term mbili? Naomba nikuwe mbunge, nifanye moja ama mbili, nikuje niingie county, nitoke county, niende nikuwe naibu wa rais, nimalize term mbili na naibu wa rais, nikuweko pre. Mimi nataka kuuliza nyinyi, Hamtakiko president atoka hapa Kapsotik. Mwenye na president arula Ichitinda, arula Kapsotik, arula Ibanja, arula Hamisi, arula Vihiga, abe president. Hata kama hii siku hiyo mama utakuwa umezeeka, nitakujua tu, si ndio? Sasa ndio nasema msiponiguza nisonge, nisonge, nikienda, nikiendelea, nitafika huko kweli. Sinaomba tu mnisongeshe, na nyinyi mmekubali, si mmekubali kwa kauli moja, Kolo asonge. Sasa mi nataka kuwaomba, mnanipa nafasi nitembelee watu wengine, niende Gasianga, niende Kivoki, niende Hamisi, niende Tambua, niende Chepkoyai, niende Gisambai, niende Muhudu, niende Shiru, nikuje Shamaho, alafu nirudi Kapsotik, alafu tena nirudi, alafu nizunguke, nipate kura yote. Isipojaa tujaze. Hebu semeni amen. Wamama oye! Wamama hai! Hebu mnasema Kolo oye! Bas, mimi nimemaliza, mimi nimemaliza, na mnajua mimi niko na mtu ameguza mimi, si ndio? Yule amerembesha mimi, si ndio? Wamama hoye! Wamama hai! So mnaona niko handsome, niko handsome, niko handsome. Si ni huyu ndio amenitengeneza, amerembesha mimi, lakini ni kitu na yeye, si ndio?
Watu wa Kapsotik Mirembe. Bwana Yesu asifiwe. Wamama hoye. Vijana hoye. Mimi nachukua fursa hii kusema asante watu wa Kapsotik. Nimeona mnapenda mzee. Unajua mkihitaji watu, wakati unahitaji watu na wakose kukuja. Mlikuja saa 5. Si mnaona mnampenda? So mimi na furaha kubwa, nataka tutembee pamoja. Na mimi nimesema tumeongea na mzee. Nimesema wakati tunaanza kutembea, mimi kazi yangu ni kutembelea vikundi za wamama. Si namna hivyo? Na kabla niende pahali popote nianzie wapi? Tukimaliza alafu tunaendelea, si namna hivyo? Mimi nashukuru, mkuwe na moyo na mnawakaribisha nyumbani, mkuje, eh? Mkuje mnishikilie, si ndio? Mimi ni mtoto wenyu, nikikosa mnirekebishe, si namna hivyo? Asanteni sana, Mungu awabariki.
Kolo ni noma si noma? Halo? Halo? Wamama, si mimi nime... Halo? Huyu DJ noma, si ndio? Si ndio? Si ndio? Si ndio? Sasa nimeona mrembo ako hapa na mimba. Yaani huyu mrembo amevaa pink na ako na mimba. Amekuja kubariki Kolo. Na naona ni kama anazaa next week. Ama ni leo? Ama ni leo nikupeleke hospitali? Ni leo? Ni leo? Ni leo? Hii mwezi wa 6. Hii mwezi wa 6. Utapigia mimi simu nikupeleke hospitali. Mimi nitakuja na hiyo Prado. Niweke wewe ndani. Twende hospitali. Nyumbani ni wapi? Ati wako wawili? Halo? Sasa, hawa mama ni watatu nimewaona.
Sasa shika, mgawane 1,000 moja, mnunue towel. Wamama hai, wamama we. Sasa si nyinyi mmeuliza mimi nifanyeko kitu, balinda khubulayi, nilinda wamama vizuri leo, eh? Eh? Wamama, mmesema mnataka mnunue korokoro na kanyama, sio korokoro peke yake, na sikola natosha kwa lolo, hiyo itashinda kolo kweli? Inaweza kweli? Lakini mchukue kura, mchukue kadi, nyinyi wote mchukue kura ndio tupate kura mingi, si ndio? Na pia mi nataka kuwauliza nyinyi, mnataka nisimame na kijana wenu hapa ama nisimame na yeye? Nisimame na huyu huyu kijana anavaanga miwani, mnamuita nani? Ati mnamuita nani? Hebu semeni nisikie. Hebu semeni akiwa Nairobi asikie. Mnasimama na yeye pia nyinyi? Ati akuwe nani? Ati akuwe nani? Na si ni mtoto yetu? Si ni mtoto yetu? Mmesema hata huyo mwingine huko hajawasaidia. So basi si tuchukue huyu. Kiti ya ugavana pia ikuwe hapa. Mmesema hivyo? Hebu inueni mikono kabisa. Basi sasa wacha Tochi afunge mkutano, alafu aite pasta, alafu nipange, nitaanza na wamama mambo ABCD, alafu wazee na vijana, si ndio? Na wainamira tena.
Basi asante. Khali bana bali munda bayanzi. Nenya khuboye butamanu kila mundu mushere wosi khukhubira makhono ndina. Shika mikono yako hivi, hata wale wako kando tushike hivi, wazee shikeni hivi. Khwenya khukeye tawe, butakha tawe. Chimose ni mubunge mukara Chimose. Mmeshika mikono. Chimose, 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 Mukara, umoja wetu akwende nyumbani. Sasa nataka Shisala, nataka Shisala. Huyu ndio mzee Masara.
Bwana Yesu asifiwe. Halo, Bwana Yesu asifiwe. Kapsotiki tupo. Asante kwa kazi nzuri ambayo mnaandaa kijana yetu kwa kazi hii. Tuko hapa na makohani wachungaji. Mrs. MP kuja. Wachungaji, this is your work wachungaji. Hii ni kazi yenu wachungaji, wachungaji. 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 Yes, wachungaji. Hata kuka hivi. Wachungaji. Wachungaji, chunguze. Songa kidogo mpe wachungaji nafasi waombee mheshimiwa, incoming mheshimiwa. Mpe nafasi kidogo incoming, songa tu kidogo wachungaji waombee incoming mheshimiwa. Wachungaji, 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 wachungaji. Wachungaji. Songeni kidogo tu, tuko na hawa wachungaji waombee incoming mheshimiwa.
Ni mtego.
Yes. Tunaomba, taka tuombe, taka tuombe. Tunaomba tafadhali. Asante wachungaji. Patrick, unipe hesabu ya wachungaji ni wangapi? Mara moja. Wachungaji wanataka kuombea mheshimiwa. Tunaomba. Baba wetu na mkazi wa milele, mwenye enzi na vyote viliomo, Mtakatifu wa Israeli Jehova, tumekanyaga katika mchanga wa Kapsotiki Jehova, tukiwa na mheshimiwa Kolo Jehova na Mrs. Jehova katikati ya umati Jehova, wanamwombea baraka za Mwenyezi Mungu anapoanza safari hii ya kutafuta kura katikati ya Misi, abariki akainuliwe, ataenda kule Muhuta, ataenda kule Atanyang'ona kote Jehova, akitafuta kule ukamuonekanie, utembee na kunana ukitende makubwa mbele yake. Tunakataa laana zote na mbinu zote na vita katika Yesu, bali kushindwa, bali kushindwa katika ibilisi fiswa. Baba, takasa safari yako za Wako wape kura katika 2027 na tazama ni hesabu za Beni Bwana, utukufu uinuliwe kwa Yesu Kristo, naomba na kuamini, amen.
Haya, Haya, wazee muende kwa darasa yenu, vijana yenu, wamama muingie.
Mama ni wakora. Unajua naomba
Tuanze na wamama, muingie kwa madarasa hapo wamama, twendeni.
Wamama. Akina wamama waingie huko.